Jambo na karibu, ungana nami ni kupasha yanayojiri ulimwenguni. Jina langu ni Paul AT. Na kusihi basi usitatize kisengeretua. Huku janga la korona likiendelea kuhangaisha ulimwengu, shirika la afya duniani WHO yasema mataifa yanachukua mkondo hatari. Shirika hilo lilisema huenda janga hili likawa baya na baya zaidi ikiwa serikali zitashindwa kuchukua hatua madhubuti. Mkuu wa shirika hilo Daktari Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema mataifa mengi yalikuwa yakielekea kwenye njia isiyo sahihi. Katika mkutano wa siku ya Jumatatu, Tedros aliweza kusema kwamba ujumbe mchanganyiko kutoka kwa viongozi umekuwa ukishusha uaminifu wa umma katika jitihada za kudhibiti virusi vya korona. Daktari Tedros aliongeza kuwa hatua kama vile ya kukaa mbali na mwingine, kunawa mikono kila wakati na kuvalia barakoa katika mazingira yanayolazimu kufanya hivyo zilipaswa kuzingatiwa, la sivyo hali ingekuwa baya na baya zaidi. Tukirejelea humu nchini ni kwamba waziri wa afya Bwana Mutahi Kagwe amewaomba wananchi kutupilia mbali kauli za wale wanaosema kuwa hakuna virusi vya korona humu nchini, huku akiwataka Wakenya kuwa waangalifu na kila mmoja kuwa katika mstari wa mbele kukabiliana na virusi hivi. Na je, uko katika mstari wa mbele katika harakati za kukabiliana na virusi hivi? Unaweza ukatuma kauli yako kwa njia ya comment na baada ya kutizama video hii. Na sasa basi tuweze kugeuza dira na tudunde viwanjani. Manchester United almaarufu The Red Devils walisuasua na kushindwa kupenya hadi katika nafasi ya tatu kwenye ligi kuu ya Uingereza baada ya sare ya mabao 2-2 dhidi ya Southampton. Licha ya kuwa ugenini, mwana Southampton aliweza kubisha katika dakika ya 12 kupitia kwa mshambulizi wao Stuart Armstrong, na katika dakika ya 20 Marcus Rashford aliweza kuzawazisha kwa upande wa Manchester United.
Area is pressed high. Redmond has it. Redmond chips it across. Here's a great chance for Southampton, who deservedly score, and they take back there. But that's drilled in anyway. Fantastic finish.
Dakika 3 baadaye Anthony Martial aliyafanya mambo kuwa 2-1.
Marcus Rashford. Now Martial cuts in. Martial! Brilliant! Oh!
Hata hivyo, kitumbua kiliingia mchanga kwa upande wa Manchester United baada ya Michael Obafemi kuyafanya mambo kuwa 2-2 kunako dakika ya 96.
Ward-Prowse, corner kick left-hand side. In it comes, flicked on, and Southampton equalise in the 6th minute of stoppage time.
It's heartbreaking for Manchester United because they've come so close.
And United can't get the victory they needed to go into the top three. Southampton denying them.
Sasa matumaini ya mwana United kuweza kupata nafasi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Ulaya itategemea ikiwa mwana Chelsea ataweza kuteleza na vile vile ikiwa mwana Leicester ataweza kusuasua katika mechi zao zinazofuata. Ni hayo tu ndio kuandalia kwa leo. Mimi nimekuwa Paul AT na ningependa uweze kupiga subscription pale ili uendelee kufahamika na kufurahia. Shukrani sana kwa kuweza kutizama. Mola akitujalia muda tutaweza kuonana. Kwa heri.